Kuwezesha jamii kujitawala na kuwa na ustawi imara, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia programu yake ya RLGSP inaimarisha uwezo wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa ili ziweze kutekeleza kwa ufanisi majukumu yake ya kutoa huduma kwa wananchi kwa kuhakikisha wanapata huduma bora na wanashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na maendeleo katika maeneo yao. Programu hiyo ya RLGSP imetokana na tathmini iliyofanywa katika programu ya maboresho ya serikali za mitaa, yani Local Government Reform Program LGRP, iliyotekelezwa awamu ya kwanza mwaka 1998 mpaka mwaka 2008 na awamu ya pili mwaka 2009 mpaka mwaka 2014. Utekelezaji wa RLGSP ni kwa mujibu wa sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka kwa wananchi, yani Devolution by Decentralization D by D. TAMISEMI kupitia programu ya RLGSP imeendelea kutoa mafunzo kwa viongozi na watendaji wa serikali ikiwakumbusha mambo kadha wa kadha ya kiutumishi, ikiwa ni pamoja na wajibu na mipaka yao, ubunifu na ushawishi, utatuzi wa kero na migogoro na maadili ya kazi zao. Idadi ya walionufaika na mafunzo hayo mpaka sasa ni wakuu wa mikoa 26, makatibu tawala wa mikoa 26, makatibu tawala wasaidizi 26, maafisa tarafa 340, watendaji wa kata 2574. Ni miaka miwili tu tangu utekelezaji wa programu hiyo ulipoanza. Kwa makala tunaitembelea mikoa miwili tu ya Mwanza na Njombe kuleta ushahidi jarabati wa namna RLGSP ilivyobadili mitazamo na maisha ya Watanzania.
Nalikuno ku milimo ya maendeleo.
Jua la utosi na kazi ndiyo kwanza imepamba moto, ikichagizwa na wimbo wa maendeleo.
Nalikuno ku milimo ya maendeleo.
Hawa ni wawakilishi tu na wakazi wa kitongoji cha Mabatini, kijiji cha Nyamikoma, kata ya Sumvwe, Kwimba, mkoani Mwanza. Kupitia mkutano wa hadhara, wanakijiji waliridhia kuchimba vyoo na kuvijenga kwa nguvu na gharama zao. Hii ni baada ya choo kilichokuwa kikitumika hapo awali hapa katika shule ya msingi Nyamikoma kuezuliwa na upepo na kisha kubomoka miezi mitatu iliyopita.
Wananchi nilipowashirikisha kuja kuchimba choo walisema kwamba sisi tumekubali, ila tutakapopelea ule katika kujihamasisha kwetu kwa kuchanga na hiyo serikali na wao watuunge mkono.
Ratiba ya kesho kama hawa hawatamaliza itabidi na kesho warudi.
Kuisubiri fedha serikali pengine ingegharimu muda mwingi kuyaona matokeo wanayoyataka. Hivyo mtendaji alipoleta wazo, wote wakaliunga mkono, ingawa zamani isingewezekana hivi bila kutumia nguvu ya sungusungu na mgambo.
Toka nimepata mafunzo haya, serikali za vijiji hazitumii tena migambo, bali wananchi wenyewe wamehamasika, wanatoa fedha zao pasipo kuwaumiza. Mtu anatoa fedha kutoka moyoni, tofauti na hapo awali mtu alikuwa anakamatwa mpaka anaumizwa, ili mradi tu atoe fedha ambayo yeye mwenyewe hapo awali ya kuelewa kwamba huo mradi umetungwa na nani.
Serikali inaamini haya ndiyo matokeo iliyokuwa ikiyatamani hasa, na taratibu ushirikishwaji wa jamii sasa unaleta matokeo chanya kwa kicheko, tofauti na ilivyokuwa hapo nyuma.
Kikao cha nini?
Kukiwa na mradi sasa hivi wananchi wanaelimishwa, wanachimba misingi, wanajitolea. Kukiwa kuna hitaji wa nguvu kazi wanajitolea, lakini pia hata huu ujenzi wa vyoo kwenye mashule yetu au zahanati wanafanya hivyo.
Eva Mpuya, mtendaji wa kata ya Malya, anaamini mafunzo haya yamembadilisha pakubwa katika utendaji kazi wake. Fikiri katika miaka 9 aliyohudumu kama mtendaji tangu kuajiliwa, hayo ndiyo mafunzo pekee aliyowahi kupokea akiwa kazini.
Ina maana kama kuna kitu nilikuwa nakifanya kwa kukikosea, nimekikosea kwa miaka 9. Hivyo mafunzo haya ni muhimu kwetu sisi watendaji, na mafunzo haya yawe endelevu kwa ajili ya kuleta ufanisi katika utendaji kazi.
Sasa Mwanza inakuwa mfano miongoni mwa mikoa mingi, ikirekodi kila mgogoro na kero inayotatuliwa na watendaji wake na kuiweka katika kitabu hiki maalumu ili kuweka sawa rejea ya kumbukumbu za kiofisi.
Na kama nilivyokuonyesha hapa tuna Kero na malalamiko ya wananchi yapatao 421 ambayo tumeyasikiliza na kuyatafutia ufumbuzi, tumeyadokumenti. Kwa hiyo hata akija kiongozi mwingine yeyote katika mkoa wetu wa Mwanza atakutana na hiki kitabu ambacho kinaonyesha kero na malalamiko ambayo yameshughulikiwa. Na tutakapofika mwishoni mwa mwaka huu wa fedha, haya ambayo tumeyasikiliza kuanzia Disemba mpaka Juni, na yenyewe tutayadokumenti. Mlalamikaji nani, lalamiko lake ni nini, jinsi lilivyoshughulikiwa na hatua ambayo imefikiwa. Kwa hiyo kiongozi yote atakapokuja hataanza upya, ataendelea pale ambapo sisi au uongozi wa mkoa uliokuwepo umeishia.
Na kutoka Mwanza karibu Njombe. Jengo hili jipya la utawala ni ushahidi wa kweli kwamba somo la usimamizi wa miradi kwa watendaji limeeleweka vyema miongoni mwa masomo mengine.
Viongozi wetu wamekuwa wawazi sana kwetu, ni tofauti sana na miaka ya nyuma. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuweki wazi, lakini kwa sasa hivi ninapenda kumpongeza sana mtendaji wetu wa kata Bwana Mwinuka kwa jitihada anazozitoa katika kusimamia shughuli nzima za kata ya Mji Mwema.
Kwa kweli ninapenda kushukuru sana viongozi wetu kabla ya kuibua mradi wa zahanati hata shule zetu katika kata yetu, huwa wanatushirikisha, wanaita kwenye mikutano, tunashirikishwa vizuri mpaka tumeelewa, mpaka miradi hii inaendelea hivi mnavyoona, kwa hela hizo zinazotolewa na Mheshimiwa Rais.
Jamii inapofurahi na kujenga imani dhidi ya serikali, hicho ni kipimo tosha kuwa mafunzo yameleta tija.
Kabla ya mafunzo haya tulikuwa tunaendelea kufanya kazi zetu kwa uzoefu tu, lakini baada ya mafunzo yametuongezea uwezo kuweza kutatua migogoro ya wananchi kama ambavyo tumeelekezwa kwa kutumia busara, kwa kufuata kanuni, taratibu na sheria. Lakini pia katika usimamizi wa miradi, yale mafunzo yametusaidia sana kuweza kushirikiana na jamii kwa ukaribu, kwa kuweza kuwapa elimu jinsi ya kuibua miradi yao, kuwasimamia na kusimamia miradi yenyewe.
Pengine ingeweza kuwa ngumu kupima ufanisi huu, lakini mamlaka zinaamini kuwa hata wananchi wa kawaida sasa wanaweza kuyaona matokeo.
Sasa watu wanaanza kuona tija kwenye miradi, lakini pia thamani ya pesa na miradi. Unaiona darasa linalofanana na milioni 25, unaiona zahanati inayofanana na milioni 200, unakiona kituo cha afya kinachofanana na milioni 500, na hata zile maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amepeleka pesa za shule maalum za kila mkoa zile bilioni 4, unaona thamani ya majengo lakini pia thamani ya pesa vinafanana. Na hata kwenye miradi ya barabara, miradi ya maji, unaona thamani kwamba tumeanza kutoka kula ambako unaenda unaona unaweza ukasugua na kidole ukaona kwamba hapa lami hii imewekwa na TARURA, haikidhi ubora wa eneo husika. Leo unaanza kuona kwamba barabara zinazojengwa na TARURA thamani yake unaiona kabisa kwamba inafanana na pesa iliyopo. Miradi ya maji, tumetoka kwenye miradi ambayo maji yanatoka, wakati mgeni rasmi anapokuja kuzindua, tumeanza kuona sasa miradi ya maji inaleta tija. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo mimi nasema yameamsha ari ya usimamizi na ufuatiliaji kwenye miradi ya maendeleo.
Programu hii ya RLGSP inatekelezwa kwa kipindi cha miaka 10 na utekelezaji wake ulianza katika mwaka wa fedha 2022-2023.
Kwa hiyo baadaye tutakuwa na mipango mizuri ya kibajeti ambayo inaanzia wapi? Inaanzia kule chini. Hiki ndio tunachokitaka. Lakini lingine, ishu ya kushughulikia kero za wananchi. Baadaye kumbe kero za wananchi zitakuwa tayari zimeshughulikiwa kuanzia kwenye kijiji na kuja kwenye nini? Kwenye kata. Zitakuwa zimekuwa solved. Zile ambazo ndio ngumu zitapanda kuja kwenye halmashauri, labda kwenda kwenye mkoa. Kwa maana hiyo, rais atakapoenda kwenye kutembelea maeneo ya serikali yake, kumbe kero zitakuwa zimepungua sana. Hii ndio makusudi ya hii program. Lakini lingine, kama hii uchumi mahalia, lakini wakati mwingine tunaita ni local economic development, tunataka tuwawezeshe wananchi wetu Kujipatia kipato, lakini ajipatie kipato kutokana na mazingira au rasilimali ambazo zinapatikana kwa urahisi pale kwao, waziendeleze, yani kutoka kwenye raw material waziendelee kuziprocess, alafu wapate faida za kiuchumi.
Dhamira ni jamii ijitawale, na tunapojitawala tuna uhuru wa kuiimba na kuisifu serikali tukisema uende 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 lipwela, yaani upendo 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 uendelee.
Wende, wende, wendela, wende.
Oh, wendela, wende, wendela, wende.